Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nasikia raha sana tunapokuwa na wanaume tumekaa tunazungumza mambo yetu. Haleluya. Sisi tunaotakiwa tuwafundishe na watoto wetu. Biblia inasema mwanaume mzee afundishe na vijana kurudisha kizazi kijacho habari za Mungu. Sisi ndio warithishaji habari, anarithisha mali eh? Unahangaika ndio anatafuta yule anataka ila abaki miaka mingapi? Anasema hata watoto wake waje arudisha wavikuta. Amina. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba sisi ndio warithishaji wa mambo mazuri na maadili mema kwa vijana. Atajifunza wapi? Amina. Hakuna pa kujifunza. Sawa sawa, hivyo hivyo na sisi watoto hatuna. Mfano mmoja, kijana alimuua baba yake, alimuua, anatembea na mke wake, baba anatembea na mke wa mtoto wake. Kijana amefika amemfumania baba yake, akampiga kisha shoka, akamuua. Kesi kaenda mahakamani, nafikiri kesi itakuwaje? Baba atashinda, atashindwa? Eh? Kijana watu wasema ulikuwa na kosa bwana, hasira. Ni hasira zilikuta, nilikuta baba, mke wangu. Basi. Ni kwa sababu gani? Maadili mema watoto wake. Alikuwa anamaanisha nini? Si matatizo tu. Ni baba ambao hawajui wajibu wao. Mpaka inafika mahali baba wa mtoto wako ni sasa wengine wanajua walimuua kwa sababu hiyo, lakini kuna wengine wameua baba yao sawa kwa sababu ya mali. Hawajawafundisha watoto wao namna ya kutafuta mali, namna ya kujitegemea, namna hawajawafundisha maadili mema. Mtoto anabaki anasinzia mzee na kazi yake atakufa lini na kuchunge mali zangu. Na huku kwetu Kilimanjaro huku ndio utamaduni ni mwingi sana. Hauna nguo jamani. Hizi kesi Kilimanjaro ziko nyingi. Tena huku kuna vihaba mashamba ya tushi magogo. Ndio watoto tunaangalia mashamba kaka nyumba ile anaangalia hapo hapo. Anasema babu ataondoka lini? Lakini tungekaa katika Mungu tunawafundisha vijana wetu, wanalelewa katika maadili ya mema, watajua namna ya kujenga misingi ya kujitegemea. Bwana asifiwe. Wanajua kujenga misingi ya kujenga uchumi wao ambao hawatakuwa tena kufikiria mzazi sana sana, kufikiria namna gani ya kumsaidia mzazi.